Mimi kwanza nikishaanza tu kuna msichana kwa online na reply.
What's up? Welcome to NRG
Fun.
Hey, hey, hey.
Wewe.
Hey, hey, hey.
Niko na nara.
Hey, Aya. Have your seat. Sit down behind.
Tumbo iko huku mbele ya
So, sasa we want to talk about red flags in a relationship.
Kuna watu hata si red flag, watu wengine ni wa pole za stima. Red post.
Pole bila flag.
Haina flag, ni post.
Hizo flag zote, hizo pole zote, hizo zote.
Hii ni red flag.
Aya.
Ukiona dem anafanya hivi nywele, hii ni red flag.
Aya.
Na si wig, ni braids.
Red flag moja kwangu. We have an issue na unaenda kupeleka vitu nje. Mbona uko na umama?
Mbona Ah, wacha machungu, wacha machungu.
Uko na umama?
Hayo ni umama.
Who hurt you?
Kaa chini tuongee kwa watu wakubwa.
Who hurt you?
Acha ni, let me just say something.
Wait, wait, I'm sorry guys, I had to interrupt kidogo kutoka hapa backstage. Nyi madem mnaambianga ma BFF tumekosana na nani? Unatuma screenshot. Kwani unalialia hapa hivi kunini? No. Si unaambianga BFF cheki cheki Brayo amenishow. Cheki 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 cheki.
Hiyo ni point different.
Si ni watu unapeleka nje. Ni watu unapeleka nje.
Tulieni niwaambie. Actually hatudatingi mademu wetu, tunadatingi mabeshte.
Ma BFF, ma bestie.
Umdema kuna beshte yake mwingine. Ukimwambia babe leo tunaweza enda na huyo mjamaa hiyo base ama unaonaje tuchange hiyo location? As in kuna mzee behind every relationship kuna mtu ana control hiyo kitu. Na yeye muhusu, na yeye ana boyfriend.
Eh? Ako single.
Huo ndio hashtag single forever, hashtag Nairobi is ours.
Yeah. Na anafollow Beyonce.
We can do it on our own. Hashtag be it with our own self.
Actually, let me tell you guys a secret. Sorry, my fellow ladies nawapenda, I love you. Feminism all the way. But kama unataka kujua the tea, chat ya bestie ndio iko na tea yote, all those things.
Hiyo point yako ni heavy.
Wewe ulisikia wapi?
Yeah. Red flag number 3.
Ehe.
Kama unaendanga simu. Oh, kama unaendanga choo na simu, bafu na simu, ukienda tu kitchen unaenda na simu.
Hey, una shout.
Everything unaenda na simu.
Saa zingine ni message ya mtu, mtu anangoja. Mtu anangoja message.
Kama huna access ya simu yake.
Ndio maana inaitwa
Mtu anangoja message. Maybe nimeambiwa na boss ndapigiwa masaa nafaa kuwa accurate.
No, let me tell you, let me tell you.
No. No,
Ah, kuna ile yenye you need to go to the bathroom with your phone nini. But ile yenye
Kidogo.
Mrembo, hii kitu inaitwa mobile
Kuna watu wako na addiction, wako na addiction. Watu wako na addiction. Watu wako na mimi nawatetea tu. Comment kama kuna addiction, comment hapo utaona watakuja. Watu wa addiction wanajijua.
Acha nikwambie, me I'm always with my phone.
I'm just addicted.
Like I go with my phone to the loo and I go with it everywhere.
No, that's okay.
And
It's fine, but kuna situation zingine that's just so fishy.
Like ile like mko pamoja.
Kama situation kama
Mko pamoja, simu yako iko huku imefichwa chini ya
Alafu anaenda hivi anasahau
That makes sense.
ameikalia. Ah, oh, simu lazima tu simu imefichwa.
That kind of fishiness.
Iko chini ya pillow,
No, and you can always tell mtu mwenye anaficha simu yake.
Yeah.
Like mimi naweza
Anakukeep away from his ex.
Wow.
Hataki ex akupate.
Wow, ex.
Si ndio like
Yeah.
Yeah, like
Yeah, like
Dante, you have a red flag.
Haya, wewe.
Red flag.
Alisema.
Huyu alisema post hata sijui.
Mtu alisema yeye alisema ile powerful.
Hata tuende huko nyuma nisikie hiyo red flag.
Cynthia, red flag.
Cynthia, tupe hapo.
Me, let me tell you, I'm not saying it's wrong to do this, but for me, I think I wouldn't date someone who has a female best friend. I'm really sorry. I don't know. That's just weird to me, especially those people you've started dating and you didn't know this girl, and then later, anakuja akikwambia, that's just my best friend.
Oh, wale wa best wa after.
And I don't like, also, I don't like boys who go and tell their best friends our
I think if you say that, it works.
Mom.
I have something, Cynthia.
Yeah.
A guy who has a what? A female best friend.
Yeah.
And what about if you have a male BFF?
No, it's okay to have a best friend, but if it's after relationship,
Listen.
No, let me exactly.
After.
Ile yenye, oh, tuna date alafu oh babe, then he's like, bro, if I didn't find you there, this
Exactly.
Hata si hivyo.
Bitch the door.
When I'm getting to know you, uko umeniambia you have a best.
Anaweka stock tu.
You know, lazima ukuange wewe mwenyewe unajua there is another shori.
Ni stock.
But now we are
Yeah.
Ni stock in case umwache.
dating and then unakuja some other shori anakuja ananiambia ati oh, she's my
Ni vizuri kuwa na Ni vizuri kuwa na spare wheel.
Yeah, I hadn't finished.
Aya, maliza.
Vitu hufanyika.
Yeah, I hadn't finished. I also don't like if you really have to have that person, just know, as in just set your priorities. You should know That you should know I'm the one who's supposed to come first.
You are number one.
Yeah,
You know, not all the
You are the girl
exactly.
time you have a problem.
tutu. You're the command.
Exactly.
The
Boundaries, boundaries.
Unakuja kwangu.
queen.
Queenie.
Boundaries.
Kama guys are ballers.
Lakini pia si wasichana anyway.
Eh, hapo
Yeah, I feel it's both ways. If you don't want your
Wow.
Yeah.
nigga, if you don't want your nigga to have a female best friend, you don't have a nigga best friend.
You don't have a male best friend.
Yeah.
A shoulder to cry?
No.
I feel like your man should be
Is that?
Use your
Thing to
your best friend.
pillow.
ride. Eh, 'cause
Your man should be your best.
Exactly.
Nairobi, there are people.
Exactly.
Imagine your man should be your bestie. Like ile yenye unasikia kitu uko like,
It's a red flag.
Wewe una kuna papa.
hata siwezi ngoja kwambia babe.
Yeah.
Yako ni kala.
Babe, this is what happened, you know?
sipendi udaku, usilete udaku. Udaku kunyia huko kwa Edgar. Hii udaku ndio inaharibu relationship hii. Wacha udaku. Udaku tunakunywa kwa Edgar, kuamulie.
Ama ndimo anainsistingi na nini na time. Oh, time. Watu wengine tuko busy bana. Sasa wengine uko busy. Kama napatanga time hiyo kidogo. Hilo time niko free, niko busy. Hata oh hiyo bwana watu wako saizi ni 2020 tuko busy bana.
I know. Ati, no one is too busy for you though.
But
No, what do you mean?
no.
I'm busy.
You know, you can't, we are adults. You can't text the whole day.
Yeah.
Eh.
Of course, that's not what
But have the
Now
I mean.
decency.
that is what you do. What is that?
Have the decency ya kusema, babe, I'll be busy
That's what you do.
Mbona unani point?
today. We'll talk in the evening.
Nimepoint huku.
Unani point huko.
Ai.
Sasa mtu anataka muongee the whole, kwani wewe una kazi wewe mwenyewe?
And you we can't
Si ndiye kwenda aje.
Yeah, I get it.
always do this.
So a red flag for me is a guy who introduces you.
Ana.
Like, mmeanza tu kuongea, then kidogo kidogo amekuintroduce to his friends, amekuintroduce to his people. Like, how fast? How fast?
Really?
Yeah. Like, I feel like these
Kana mimi na feeling vizuri.
I know, hata
stages
Oh my
mimi na feeling
do it.
God, what?
Acha nikwambie,
comfortable.
Feeling ni poa lakini yes.
una introduciwa juu kuna mwingine
Wao ndio wanajua kenye.
If
Wao ndio
aliintroduciwa.
the feeling is too good.
wanajua.
Acha nikwambie, juu unaintroduciwa kuna mwingine aliintroduciwa 2 weeks ago.
Acha si nikwambie.
Kuna mwingine aliintroduce guys.
Na unajua dudes wanakuanga oh, ni yule
Acha nikwambie
Oh,
Maria.
kama ngoja usikie.
aliona ali.
Kama wewe si mali safi huwezi kuintroduce. Wewe jua tu hivyo.
Dante unamshautia.
Wewe jua tu kama wewe si mali safi
Hii ni
Hapana, yeye ni mali
huwezi kuintroduce.
opposite. Hii ni opposite.
safi. Yeye ni mali safi hapa.
Mimi nasema really like there's okay.
Ah,
Kuna hii time I was introduced to the boys really really soon.
hiyo ifai kwa.
I was even like, what?
Wewe.
I'm overwhelmed.
Kwani kuna time ya kukuingia?
Ah, watu wote.
Ah, huyo alikuwa anataka umpee haraka haraka.
Oh no, me feel like lacha ni pesa nini a different situation. If umeintroduciwa na utaiona tena.
Hiyo ni worse. Hiyo ni
Like, let me tell you.
Unaona day one and
who does it?
Unless I kuintroduce leo, next weekend bado mko pamoja now, you know.
Now that's what I mean.
Like me it's lakini ile yenye umeintroduce
Like anakuintroduce leo, then the next weekend una chill now the friends after like 2 weekends una chill now. I feel like that's a bit too much.
Bruh.
If you're in the talking stage na tunajuana,
So nataka speed iendaje? Wewe unaweza prefer iendaje?
mimi sija kuintroduce kwa watu wangu.
Mi bora nikuwa nawaona.
Sikatai. As wewe unataka i take step gani na gani?
It take a bit of time. Let me be comfortable with you then before you take me to your friends.
Kama wewe unaweza pea boy after how long? After how long umekuwa kwa relationship?
Kumpea nini? Kumpea nini?
Kwani nini napeanango?
Ai,
Sielewi.
Kwani ni bursary inapeanwa?
toolbox.
Kwani bursary inapeanwa?
Elaborate.
Kwani school
Elaborate.
Ai, kwani school fees inapeanwa?
kwani ni NSSF?
Bursary?
hey.
Ai.
Sema, elaborate.
Shimo la tewa.
Kupeana nini by the way?
Shimo la pewa.
Shimo ni nini?
Kuna wengine wetu.
Eh?
Malivili anapanda miti tunataka
Inua mkono kama uko high school.
Eh?
kupanda.
Uko high school, uko high school inua mkono.
18 and below.
Hata namna adabu na mmejaza miaka mingi kwa ID.
Pumbavu.
Waone. So mi red flag kwangu. Ndiye mwenye ana pretend mkiwa mbele ya mbogi hivi anataka kujua mbogi sana. Anajua mbogi sana kukuliko.
Na perform.
Eh?
Na perform aje mbele ya
Umempeleka base, yeye uko ametinda maboi kwa ametulia tu hivi mpaka hivi ndio unachiliki na watu.
Hata nimekumbuka ingine.
Ah, zi, ai uongo. Unataka kuelaborate yangu, ulienda haraka kwa mbogi na kujua.
So unataka unataka unanipeleka?
Ai, acha nikwambie, kuna hao watu.
Like as in mimi ndo priority, nimekupeleka kwa mbogi yangu.
Exactly.
Wewe unaenda kama una log in haraka aje bila password.
Oh, alafu huko hapo. Oh, I get it. I get it.
Hai.
Another red flag ni mtu mwenye anakuanga MC. Like mtu mnaenda naye mahali, you're going to anajua kila mtu.
Oh, anajua kila mtu.
Come to.
Anajua all the stories, anajua kila mtu.
Yenyewe. Eh, that's true.
I'm like, bruh,
Oh,
Huo ni MCA
aya,
anakuachanisha
labda, maybe ni kazi na mruhusu.
aya. Ai, hapana.
Saa zingine achaga mambo mingi.
No, hawezi kwa MCA.
Mi
Mademu anaoga red flag penye hata kuna ya white,
You can't.
kuna white hata mali pisi iko yana.
ya peace, hiyo ni ya peace.
Hiyo ni ya peace,
Nyinyi mnaona kama red flag haziko.
Nilifanya red flag imeenda.
really.
Hiyo it makes sense.
Mimi mdemu mwenye anatuma news. Red flag.
Hautaki news, hautaki.
Unatuma notes kwa nini?
Inamaanisha mimi si wa kwanza kutumiwa.
Wewe si yuko shy.
Na akizipiga atatuma wote.
Hata uone aibu.
Anataka forward.
Hata kama amesave, ziko hapo tu zinangoja
Ana forward.
Sikia niwaambie red flag
Inamaanisha
Unangoja
Anyway,
nyingine.
kutumiwa.
me another red flag for me, I don't like someone calling me babe it's so fast.
Like,
I say, it's
Yeah, babe,
I don't like it.
uncomfortable.
It's very uncomfortable.
love, you know, like hata
Yeah, it's very
Like, we uniite na jina yangu until you nini.
uko, eh.
Wewe umemsikia?
Yeah.
Wewe mwenye ulisend kwa demu kamuita hivyo amekasirika.
Until you
Usiniite babe.
Unapatana day one, the next day
Don't call me
babe, until you nini?
Ama honey, sijui what.
But once in a while you can spice things up a little bit.
darling.
You need a baby.
When it's yeah, when
Once when it's necessary.
Brown skin amebonga.
Yeah, even you'll know the moment.
but when it's early, every time, oh, good morning, babe, good hey, babe, babe, babe.
Okay. Sasa babe.
In a
Ah, that is just once in a while.
In short, you have spiked this meeting.
Yeah, I've spiced up the convo.
Umespike me.
Mi red flag ingine. Dem anaharakisha kukupea. Mbona unaharakisha kunipea?
Exactly. Mbona unajiachilia?
Mbona unaharakisha kunipea?
What's happening, baby? What's bothering you, babe?
Are you free this weekend? I come to your house. Why?
Wewe,
Why?
No, and let me give you let me give you a situation.
Why do you want to come that week? Tell me.
Yeah, ndo anasema, oh, let me come, let me come, let me come.
Eh.
What if you guys chill and then happens?
What?
Hakuna.
Nothing like that can happen.
Hakuna nginyo inafanyika bahati mbaya.
What do you mean happens?
Hata nikwambie.
Nyinyi wale watu mnakunywa pombe alafu nasema ati nilikuwa nimelewa na
Alafu
No, that's a
wani nilicheat.
ati
situation.
Who does that?
nilimkiss ndio nilikuwa nimelewa.
Guy, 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 unashout.
Ai. Ulikuwa unataka tu kucheat
Ai.
You put yourself in that
wewe.
Kama wewe ni
Kwani pombe ni cheater?
situation.
kucheat, ni kucheat. Kama ni kupeana haraka, wewe ni
Wewe
Wait, kucheat,
kupeana haraka.
You can't blame alcohol on cheating.
aje? No, eh, na no, sasa hiyo ni ujinga. Ati I cheated because of alcohol now.
Sasa hiyo conversation, that's a whole other conversation.
Na eh, yeah.
It's about bad communication.
Kuelaborate.
Ah, that's a red flag.
What?
Yeah, that's a red flag.
Wow.
Communicate.
Someone who can't talk to you well.
Communicate.
Yeah.
Hey, red flag ingine yenye.
Bad communication spoils.
Yeah.
Yenye uniwasha.
Hata even you're asking, imagine like there's this nigga, I'm asking him, "What do you want?" Ananiambia, "I want you." Namwambia, "Unataka nini na mimi? What do you want?"
Hata wewe unajua nini
Anashinda akisema,
Hiyo si communication
anataka.
Ah, this is the thing.
namaanisha.
Yaani mtu mzima sema nataka hiyo.
Hadi he's a whole grown ass man. He's a grown ass man.
Eh.
Namwambia, say, unataka nini na
Eh.
Eh.
mimi? Do you want a relationship?
Wewe unasema ama nataka
Do you want to just have one night stand?
Eh, mimi sinaga hiyo nguvu. Mimi ningekuwa ningekuwa na hiyo crush kwa roho.
What do you want? Sema.
Eh.
Me another red flag ni in hiyo story ya communication. Like when like I have an issue but you're always making it seem like I want to fight.
Macho ya red.
Like me niki if I have an issue, I'm just nakwambia like this is I'm communicating, like usiniambie ati oh you're attacking me, oh sijui nini nini.
Yeah. Yeah. You're communicating. Yeah.
Lakini madem hamjuangi
Asione kila kitu kama ni
Like don't
communication.
argument.
see every not
Ah ah,
Hakuna
everything is an argument.
ngoja, ngoja, ngoja.
nyinyi kukiwa na issue
True.
Madem hamjuangi communicate.
Hey, and also guy, kuna wanaume
mnataka vitu zihappen na
Hamjui
wengine
perspective yenu.
kucommunicate.
you'll bring up an issue, my G.
Mi kwanza ukianza kuniongelesha, mi unanitumiaje text
Hey, kujibiwa hata heri wewe mwenye anasema mna argue. Hata
Wase, sikieni niwaulize.
13 kwa kitu moja, mi sita reply. Hiyo ni performance.
Sikieni niwaulize. Nataka kuongea kizungu.
uh-huh.
Nataka kuongea kizungu. Hold on, kizungu inakuja. So guys, do you think hey!
Hey.
Na hiyo server
Okay.
Do you think?
imezimwa.
Ah, ngoja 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 ngoja. Ndio ndio ndio.
Hey, do you think?
Do you think an overthinker is a red flag?
Hey, hapana.
Mzee ana overthink.
No.
No.
That's fine. To overthink is good.
It's not good,
To overthink is good.
Okay, it's
Nah, it's not.
but it's not good.
good because you think
It's not
When it's
unafikiria
good, but it's normal.
good, so you let me tell you,
Let me tell you.
But kuna wase overdo.
overthinking it can be a disorder.
Yeah.
Kuna wase overdo.
Yeah.
Yeah, no, hebu listen.
Yeah.
Overthinking can be a disorder.
Ni kama mimi ni mtu anaye
Skiza, skiza.
You're always thinking everything is just negative. Everything is negative.
Yeah.
You know, like, hey, we, kuna ingine wow.
kuna ingine kila kitu unafanya ni mbaya bwana,
Yeah.
Ile yenye oh
ikioverdoiwa ni mbaya.
Hiyo si overthink.
nakwambia maybe nimeenda mahali ashaanza kusema ati some just some
Kuna ni overthinking.
Huyo si overthink.
Kuna unajua
Hiyo si overthink. That's just a
Ni
kuoverthink.
genuine negative person.
basi sijui si uniambie.
But someone who overthinks is utamwambia hivi kitu atafikiria in 15 different ways.
Wallahi.
Exactly.
Yeah. And that's actually huyo ni mtu muhimu, atafikiria vitu zenye
Mtu mwenye overthink ni mwenye anataka
Ama mtu
hata wewe mwenyewe huwezi fikiria.
lakini
Wewe unajua overthinker.
But the people who are just
Overthinker ni mtu unaweza piga picha,
unajua overthinker ni mtu
like literally serious.
naweza piga picha kama udem ako hapa lakini atasema mbona alisimama hapa.
Wallahi, hiyo ni
Exactly.
That's an overthinker.
overthink.
Alikuwa hapo nyuma nikimkiss ndio maana alikuwa hapo
Hiyo si necessary.
Sasa
Kuna zingine si
nyuma.
anafikiria
Mbona
necessary as make sense.
Hiyo ni overthinking.
nakubali watu wakae nyuma ya picha yangu?
Eh, that's an overthink.
ni overthink.
that's an overthinker.
Eh, that's what you mean by overthinking.
Hiyo ni overthink.
Yeah.
So unaweza inaweza kuwa positive ama negative.
Ama mara ameenda
Yeah.
Depending on what you're doing.
sijui wapi au tumeona kadem kameketi hapo unaona ama kakidole kako na Cutex.
Cutex, mbona iko hapo?
Mbona iko hapo?
Mbona?
Umemcrop.
Why?
Mlikuwa mmepiga na yeye.
Na labda hata ni sister yake.
Umemcrop.
Mimi na feel good, kudeal overthinker ni ngumu.
Sana.
Hey, overthink, it's very hard.
Ah.
Imagine kwanza mimi na hii kazi yangu nitakuwa gumu. Mimi nakueleza.
Itakuumiza roho. Na kwanza hii Nairobi venye iko na shida mingi, utaumia.
Mimi
Nairobi.
usiniangalie hivyo, unajua Nairobi ni bedroom kubwa.
Manze, thanks sana kuwatch hii video.
One big bedroom.
Make sure you subscribe, like, comment.
Comment down below
Yeah, make sure you do
Sema
on your red flags.
the deed.
red flag ni nini?
Sema red flag.
Do the deed.
Tuambie red flag.
Zenye hatujasema mtuambie, na kama na feel dem anafaa kutoka hapa tuseme tuambie. Hii
Yeah. Unajua mademu wamenyoa uso huwa.
wewe mnaenda kupeana?
Sawa sawa guys, that's all for now.
Peace out.
Make sure you subscribe.
Guys.
Energy Radio.